Hii leo, na ikiwa ni baada ya miili kutolewa, mwili wake Amanda na mamake kutolewa kwa gari na kupelekwa kuhifadhiwa. Ibada ya kuhitimisha shughuli iliandaliwa hapo kivukoni Likoni, na ni ibada ambayo ilijumuisha Wakatoliki, Waanglikana na Waislamu.
Viongozi hao wa dini walimshukuru Mola kwa yaliyojiri, huku viongozi wa kisiasa na serikali wakishukuru wote waliohusika katika kufanikisha shughuli hiyo ya uopoaji. Familia na jamaa za marehemu walikubaliwa kurusha maua baada ya kupigwa kwa tarumbeta la kijeshi.
Relative of Mr. John Wambua, who has lost his wife and daughter, whose vehicle plunged into the sea in deep end. Almighty God, we thank you for all the divers from various agencies for their tireless combined effort they have exercised and for the today's God has enabled them to retrieve the car successful.
Langu la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, sababu kumekuwa na siku 10 na za maumivu, uchungu na uzito kwa jamii ya Wakenya na hasusan familia ya mwenda zake ama wenda zake. Majukumu yetu ni kuwaombea Mwenyezi Mungu na kuwatakia Mungu awapatie nguvu during this very trying moment.
Watu wengi wameongea kuhusu hii operation, lakini ilikuwa ni operation ngumu. Watu wetu walikuwa hapa, walifanya kazi kuanzia siku ya kwanza, hawakufa moyo hata wakati mambo mengi yalikuwa yanarushwa kutoka hapa na pale kwao mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Kufikia siku ya leo, operation imemalizika kiuzuri.